Nasikia hadi huku kabisa, nasikia uchungu. Ai, ai, ai.
Sasa Shasha, wewe si ulikuwa unajirembesha na pesa za wenyewe. Eh? Ona vile uko mwingine akiteseka akilia na unamtusi kabisa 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 kabisa.
Nimeomba msamaha. Mwambie nisamee aki. Hakuna kitu kama hiyo itawahi happen aki. Mi nimemuomba from my heart. Mwambie nisamee aki, haitawahi happen tena. Mwambie tu kama msichana mwenzangu niongelelee juu unaona sahii siwezi tembea kutoka hapa. Siwezi hata nikijaribu kushuka hivi nasikia uchungu kabisa. Nimejaribu, si nimekwambia hii kitu imenianzia kutoka asubuhi. So nimekuwa nikijaribu kushuka hivi. Nikijaribu kushuka hivi nasikia uchungu kabisa. Enda tu niongelelee aki umwambie.
Daktari hawezi kuja hapa. Hiyo ni kitu alikataa. Hawezi kuja kabisa. Hiyo na nimekwambia tu hivyo.
Mwambie akuje tu basi mimi nimuongeleshe. Ita huyo daktari nimuongeleshe mimi mwenyewe basi. Kwa sababu nimelemewa kabisa.
Kama mimi nimemuongelesha akakataa na najuana na yeye. Wewe je, ukimwongelesha unaona atakusikiza kweli? Na ulimfanyia madhara mbaya.
Mwite tu nijaribu, mwite tu nijaribu venye penye inawezekana. Mwite tu nijaribu kwa sababu naona aki naumwa na kichwa vile tunaongea hapa. Nakwambia hadi mkono sizifeel kabisa. Nasikia naumwa na kichwa, mikono zinanikuna na maybe enda tu mwite juu labda anaendelea kunifanyia hivi penye yako.
Utatoa 5 million wapi upeane za wenyewe?
Ati 5 million.
Ni 5 million and more and more.
Unataka kuniambia tumetumia 5 million? Hatuwezi kuwa tumetumia 5 million aki. Mwambie nisamee tu aki, tukuje tuombe msamaha.
Eti hamwezi kuwa umetumia 5 million.
Na kama tulikuwa tumetumia hiyo 5 million, bwanangu aliniambia ni yake. Sikuwa najua ni ya huyo mganga. Hata kama tumeitumia, tutaitafuta tu basi tuirudishe kwa sababu naona tukituwezi kaa hivi.
Tena uko na madharau, nimekwambia si mganga unaenda kumuita mganga. Hiyo ni madharau bado uko nayo.
Poleni basi, pole, pole daktari, pole. Ambia daktari tuko ready kurudisha, tutamtafutia polepole tumrudishie zote.
Hakuna mambo ya kurudisha polepole juu nyinyi mnajua mahali title deeds za wenyewe ziko, mashamba, pikipiki, pesa yenye alikuwa anatuma kila mwezi.
Tafadhali.
So mkisema mtamtafutia polepole na mmeshamwambia hamtaki mambo yake.
Tutarudisha, tutarudisha. Tuko ready kurudisha, tutarudisha tu polepole.
Mtarudisha aje sasa?
Since ako na job pia mimi niko na job. Tutairudisha tu polepole. Saa hii haitakuwa kama last time vile alitoka bedroom. Vile alitoka kututoanisha, nikakuja, nikaanza kumwongelesha vibaya. Saa hii itakuwa different, I promise. Saa hii itakuwa different kabisa.
Haiwezi kuwa different. Hata siku uliomba hivyo msamaha ukasema nimesikia ndarudisha pesa za wenyewe.
Aki naumia, tukiendelea kuongea hapa naumia tu bure, naumwa na kichwa, mikono inaniwasha. Sijisikii hadi mikono saa hii. Mkataze tu, mpigie simu tu basi huyo daktari, mwambie kitu anaendelea kufanya. Tafadhali nimeomba msamaha, anisamee. Deep down, nime apologize.
Wewe nimekwambia utakaa kaa hapo mpaka siku yenye daktari atatoa maamuzi, ndio miguu itaweza kukutoka.
Mpigie tu afanye maamuzi saa hii. Aki siwezi endelea kukaa hivi aki. Saa hii sijisikii hata mikono kabisa, sijifeel anywhere saa hii. So maybe ukienda inaweza kuwa worse, mnaweza kuja mpate nimechange kabisa. So hebu niombe tu msamaha saa hii tu.
Sasa
Nimeomba msamaha saa hii.
kazi yako kuvaa new wigs every day, kwe kiburi juu ya pesa ya msichana wenyewe mwenye amekuwa akiteseka Canada miaka yote.
Nilikuwa na kiburi juu nilikuwa najua doni za bwanangu, ndio maana nilikuwa na kiburi. Mwambie nisamee, niko ready kufanya kitu yote. Anything I can mention, I'm ready.
Ukatandika tachi ukamtoa nje.
Namuomba msamaha, ilikuwa tu hasira.
Wewe umechapa Karo vile unaongea hivi unajua umetoa mimba ya Karo juu ya kumchapa. Umesababisha mimba yake ikatoka.
Sikuwa najua alikuwa na mimba aki. Sikuwa najua ilikuwa hivyo serious.
Shasha huku unajua alikuwa na mimba na nilikueleza tu vizuri nikakwambia huyu msichana ako na mimba. Umemchapa tumbo, mimba imetoka.
Sikuwa najua alikuwa na mimba aki, mnisamee tu basi. Mwaite tu wote basi niombe msamaha. Juu hakuna kitu ingine naweza fanya aki.
Akikusamea utarudisha mtoto wake juu hana mimba.
Nitarudisha.
Utarudisha aje?
Bwanangu niko ready kumwachia bwanangu pia. Ndawacha wakae basi wote aki. Juu mtoto wetu hivi situation tuko sahi, niko ready.
Wewe unajua umeshaizaa, umeshaipata mimba? Haujawahi. Haujui uchungu ya mtoto. Umepigana na nilikuonya, ukazidi kumchapa. Si yako hospitali vile unalia uko umemea miguu, msichana mwingine ako hospitali, mimba imetoka.
Pole aki, nime apologize. Nimekuomba msamaha aki, mnisamee basi.
Wewe ni mwanadamu uko na unyama upi huo?
Naumia aki.
Ilikuwa tu hasira.
Nani anaweza kuhurumia sasa? Na hiyo maneno yako yote na madharau na kiburi na kila kitu. Karakta zote mbaya ni zako kabisa.
Sahi nimechange, I promise, no I promise, sahi nimechange. Kila kitu itakuwa different sahi.
I can't trust you. You have to learn a lesson, and those lessons utalearn in a hard way.
Akiambia daktari tukuje tuongee tu sahi. Juu nakuwa wasi, bwanangu amekuwa mwendo wazimu. Nani atasaidia mwingine haki?
Daktari ni ever busy man. So kumpata ni ngumu zaidi.
Mpigie tu ama muenda tu, nimekuala uende mkuje na yeye niwaombe msamaha mkiwa wote. Nitavumilia tu. Enda tu ombe daktari msamaha. Mwambie usimuombe wewe, kujeni wewe plus daktari, mabibi wenzangu wote niwaombe msamaha.
Wewe ni kama haijakupitia. Siku yenye utakuwa sincerely talking ndio siku yenye utasaidika. Kwa sasa utakaa hivyo. Mimi kitu nitakusaidia tu nayo. Utanipea simu, nikuwekea hapo one of your family members umuite akuje kukalisha hiyo miguu yako ya ng'ombe.
Nipatie tafadhali. Tafadhali nipatie juu ilikuwa hapa sijui iko wapi. Nipatie tu nipigie mtu yoyote tu basi. Kama tafuta pastor ama tafute kama ni father tafadhali, kama mganga ikishindikana. Nitafute tu pastor akuje basi tuombe, niko ready kuomba, tuombe kabisa, kila mtu akuwe sawa.
Unajua aliyekushikanisha hapo, hata uite pastor uite nani, mwenye anaweza kutoanisha hizo miguu, ama ukitaka unaweza jaribu, mwenye anaweza kutoanisha hizo miguu ni daktari.
Hai.
Juu yeye anajua amefanya hivi na siti amefanya kwa ubaya, juu ya kiburi na maneno yako mabaya.
Ita pasta basi. Ita pasta yote kwa hii area yetu. Tafuta tu pasta akuje basi tuombe juu nasikia uchungu haki.
Ah, pastor ni utajitia wewe mwenyewe. Juu mimi I'm supporting daktari kwa kitu yenye anafanya, juu anapeana justice kwa Tashi.
Sina mapasta, mi sina namba ya mapasta, siendangi hata kanisa. Nitafutie tu haki na kuomba.
Utasaidika aje? Uendangi kanisa, hujui pastor yoyote, majirani uongeangi na wao wote.
Sijui.
Wewe ni mwanamke wa aina gani jameni?
Nimewambia tu mnisamee, haki nitafutie tu pasta basi. Nitafutie yoyote pasta wako basi mwenye unaenda kanisa akuje tuombe, niko ready.
Wewe uko na miaka ngapi?
Niko 26.
26 na umeanza hizi mambo zote hivyo mapema. Uko sure uko 26 unakaa young?
Mnisamee tu basi, niko 26, niko 26, siwezi kudanganya. Labda mwili inakaa young but I'm 26. Naumia haki dada yangu, ita tu daktari.
Nimekuwa sahi dada yako.
Pole haki.
Jana ulinitishia pia mimi kunichapa vibaya sana. After umemea miguu ya ng'ombe.
Pole haki, nakuomba msamaha, nisamee haki, nisamee, sikuwa na mean, kitu yote nilisema. Ilikuwa hasira kwa sababu unaona hata kama ni wewe wakatananishe kuanzia jana mpaka leo yake jioni, hata kama ni wewe unaweza jisikia aje. Ndio maana nilikuwa na hasira, nilikuwa natukana kila mtu, nilikuwa violent. Na naomba msamaha haki, juu naumia.
Wacha hiyo violence yako ikuteach lesson vizuri tena zaidi. Wacha ikuadhibu na kabisa na zaidi.
Wai miguu yangu.
Pokea adabu, pokea.
Mnirudishie tu mguu yangu haki, nimeomba msamaha.
Hiyo ndio miguu yako for now. Those are your legs.
Watu wa kwetu wataambia nini watu wa kwetu kwa kina bwanangu?
Itakaa hivyo mpaka siku yenye daktari.
Nitawaelezea aje hii ni nini? Nakuomba msamaha, kita tu daktari haki, nimefika mwisho saa hii, kichwa inaniuma, nasikia tu kuzimia. Mikono inaniwasha hata sisikii mikono saa hii. Ambia tu daktari kitu anajaribu kufanya tu, akuje tu, nimemwomba msamaha. Naumia haki venye umekaa hapa haki, ungekuwa ushaenda kumuita hata saa hii muongee haki, ukuje tu mnisaidie.
You know daktari is a very busy man.
Ita pasta, ita pasta, tafadhali nakuomba msamaha kama nilikutukana nini, tafuta tu mtu anaweza nisaidia haki.
Hapatikani wakati wowote ule.
Ita kama ni pasta utamuita mtu yoyote, akuje tu mnisaidie tu haki. Ama utafute mganga mwingine akuje tu anitoanishe.
Unazidi kusema daktari ni mganga. Nimekwambia si mganga.
Tafuta daktari mwingine, tafuta daktari mwingine basi.
Sasa daktari mwingine.
Tafadhali. Ai.
Sasa wewe kitu mimi nakusaidia tu nayo. I will buy you food, nikupeleke kwa kitanda, nikupumzishe hapo. Hakuna usaidizi mwingine nakupea kwa sasa.
Aki usifanye hivyo, usiniache kwa hii situation.
Hakuna. Siwezi kusaidia in any way.
Naumia haki, unaweza rudi upate nimekufa.
Hiyo ni juu yako, juu daktari akifanya hivyo hatakubali ukufe, lakini anakupa adhabu.
Ambia daktari nimemwomba msamaha haki, nimefika mwisho kabisa haki.
Kukufa na utakufa.
Tafadhali enda tu muongee, mkuje, mtanipata tu hapa nimetulia. Ai, kitu yote anaendelea kujaribu huko, aache tu basi. Nakuja kumuomba msamaha. Ai, naumia haki.
Kwa hivyo ulifikiria daktari akilikwambia maneno ilikuwa uongo? Ama ulifikiria ni mdomo tu?
Sasa nimeamini kila kitu, haikuwa tu mdomo. Sasa nimeamini. I trust kila kitu alikuwa anasema na nimemheshimu na nimejua kweli yeye ni daktari. Haki naumia, akienda tu muite.
Unafai kuumia zaidi. Siku ingine kwa maisha utaheshimu watu, utasikiza watu, unafanya mambo mengine ni watu wanasema kwa utaratibu.
Naumwa haki. Sina nguvu ya kuendelea kuongea naye tafadhali. Sina nguvu, nimeishiwa kabisa. Sina kitu ya kukuambia tena. Enda tu tafuta huyo daktari ukuje na yeye, ama kama ni pasta niko ready. Ulete hapa bwanangu, tafadhali mwende mtafute bwanangu penye yako akuje tuombee tukiwa wote, tuachanishe, tuko ready kurudisha kila kitu.
Kwa hivyo wewe unampenda bwanako ama sasa utaachana na yeye, utaachana na bwana wenyewe?
Siwezi achana bwanangu kwa sababu naona hadi ameharibiwa kichwa kwa sababu yangu na yake. So hakuna vile tunaweza achana. Hakuna.
Kwa hivyo mwezi muacha kabisa.
Siwezi muacha bado. Tutaendelea tu kuwork na yeye, tu struggle hivyo, turudishe do za wenyewe. Kila kitu tutarudisha, hiyo 5 million tutatafuta turudishe. Bora tu mturudishe tukiwa sawa. Juu tukiwa kwa hii situation, kama mimi niko hivi, yeye kichwa imeharibika, itakuwa ngumu kutafuta hizo 5 million. So enda tu ufanye tu vile nimekuambia tafadhali, sina nguvu ya kuongea tena, nimeishiwa kabisa. Juu naumwa kabisa haki.
Sasa mimi tunafanya ndakusaidia kutoka hapo, nikuamshe nikupeleke kwa kitanda.
Sawa, utakuwa umenisaidia sana.
Na nikupe chakula, lakini miguu yako na wewe mtabaki kuwa hivyo.
Nitavumilia tu as long as unipromise unaenda kutafuta huyo daktari, mrudi mnitoanishe tu haki.
Kutafuta daktari, daktari atakuja siku ambayo yeye mwenyewe atataka. Juu ulimkosea na akakasirika. So utakaa nayo miguu hivyo hivyo.
Ai, naumia haki. Ai, fanya tu hivyo basi vile umesema, fanya hivyo tu basi. Tafadhali fanya tu hivyo basi.
Ama niamue pia nikasirike nikuache tu hapo hivyo kwa hiyo kiti na miguu yako.
Usikasirike, usikasirike dadangu, usikasirike uniache hivi. Pole sana. Haki naumia, fanya tu hivyo vile umesema. Juu sijakula tangu 6 asubuhi nikitaka kuenda job. Juu hadi nikitoka siku hata nimepika anything. Nasikia vibaya kabisa, naumwa na njaa, naumwa na kichwa, nawashwa huku, sijisikii vizuri kabisa.
Hivyo ndio mwingine alikuwa anasikia wakati alikuwa Canada aking'ang'ana kutafuta pesa na unakula pesa zake.
Hey, poleni haki, mwambie nimeapologize, mwambie I'm very sorry, mwambie niko ready kumapologize, yani niko ready kufanya kila kitu, mwambie akuje, nimewakaribisha wote.
Hivyo hivyo.
Plus wewe, ile kitu, ile siku kila kitu ilikuwa tu hasira. Tafadhali. Please. Ai, naumwa. Ai. Akifanya hivyo tu enda, alafu kitu mbaya kabisa ni mko na makamera kila mahali, naona makamera mna record. So hii kitu itafikia hadi watu wa kwetu na ni aibu.
Hata watu wajue uko na miguu. Ndio ujue siku ingine daktari is a wrong number. Na kukula pesa za mwingine akiteseka huko mpaka mtoto wake anateseka juu yenyu.
Nimejua kweli ni vibaya.
Hiyo kitu ni mbaya. Pia mimi ni mzazi inaniuma vibaya sana.
Sawa, nimekusikia.
Kwa hivyo hizo miguu zako unaweza tembea nazo.
Siwezi tembea nazo obvious. Nasikia uchungu kabisa. Nimejaribu hata kushuka, nasikia uchungu, nasikia hadi huku kabisa, nasikia uchungu. Ai, ai, ai. Aki nasikia uchungu. Fanya tu vile tumeongea aki, please.
Nilikwambia ujue kunyenyekea.
Nimejua kuanzia leo. Naumwa aki, tafadhali. Ungekuwa ushamtafuta aki. Masaa inaisha.
Nimesema daktari kukuja leo kukusaidia ni kazi ya bure. Sasa mimi kitu nitakupea, I'll give you a phone, you call one of your family members. Kama atakuja mzidi kukaa na wao mpaka siku ya daktari atakuja kuamua kukutolea miguu yako.
Sawa, nisaidie simu basi nijaribu tu hata kama ndapata daktari wa nyumbani kwetu anijaribie. We, naumwa we.
Shika simu yako. Sasa guys, mimi tunataka kufanya, nataka nitafutie Shasha chakula, then nijaribu kumbeba nimpeleke bedroom, mimi ndamwacha hapo juu.
Daktari ndiye amesema yeye mwenyewe ndiye ako na uwezo wa kuja kumtoanisha hizi miguu.
Ai, nisaidie tafadhali kidogo, nisaidie kutype hapa. Hii mkono isongi, nisaidie tu kidogo haki.
Kwani mikono zako haziwezi? Wewe nimekwambia umebakisha umee mikono ya ng'ombe. Next ukicheza na hiyo kiburi yako ikiendelea, nakuja nikupate na mikono ya ng'ombe na miguu ya ng'ombe. Juu usikiangi.
Najaribu kutafuta contact, mikono nasikia uchungu kabisa. Nisaidie tu dada yangu tafadhali.
Sasa mimi najua pin yako.
Eka 5440.
So guys, I want to help her call watu wa kwao, aongee na wao, mwenye atakuja maybe akuwa anamshughulikia for the meanwhile, juu daktari amekasirika vibaya sana na mliona asubuhi vile alisema. So hoping daktari atasikiza, na sijui kama ako sincere. Hata nyinyi mliona the other time msichana alidanganya, ikafika time akageuka. Sasa sijui kama sasa nyinyi kwa comment section, hebu ni advice ni mniambie mnaona aje. Juu daktari yeye amesema atampea adhabu, na si ya siku moja wala siku mbili, atazidi kuwa na hii miguu yake. So we'll just call the family member, nimpeleke huko nimpe chakula, then kutoka hapo naenda moja kwa moja nikaangalia dada yetu mwenye ako hospitali. Nawapenda tena zaidi guys, keep on subscribing, mlike, mcomment, na hapo msisahau kuacha comment yenyu, na pia advice zaidi na zaidi nazihitaji kutoka kwenyu.
Aki mnaniumiza, aki mtaongea baadaye tafadhali. Ai.
Bye bye for now my people.